Icubahiro TV nkuko bisanzwe, uno musi kuri micro muri kumwe na Lucky Ndayikengurukiye. Uno musi ni show, uno musi ni show busy kabisa. Ndababwiye yuko ndabatembereza kugera ahantu kure cyane. Uno musi ndiko ndarondera umuntu kuri kamera, ndiko ndabona turi kumwe na Dr. Omonisia kuri micro nkuko bisanzwe muri kumwe na Lucky Ndayikengurukiye. Ya, reka tugende rero. Uno musi ndabazaniye ibintu bishasha kandi ndazi yuko muza gutangara kubera ni mbere mubibonye bino bintu. Abantu benshi baraza gutangara kandi ndazi mwese murakubita ko like, subscribe na comment zanyu tuba tuzikeneye. Bro, reka rero twinjire mu kazi tutisunze amastyle tuba dufise cyangwa tutisunze ivyo tuba twambaye n'ivyo tuba turiko turakora. Uno munsi ndiko ndabazanira ivyo bintu kandi ndabizanye ndi serious. Yes bro, cameraman, rabisha kamera hariya ama dutangura akazi bra. Nkuko bisanzwe, mnanijua mie majina langu ni Kamirigado Kabaisa kampaka boda kamusheshe kamtruve. Niko nasema kamusheshe kamtruve ajili ya hii pete mko mnaona mimi navaa, niko na wangu nisha mtruve. Nafika sasa kwenye fasi hapa, niko naona kuko vitu viko saa vile makopo makopo nini na nini, lakini acha tupige hodi kwanza, tusiingie saa kosa adabu. Ya, kama kawaida leo tutasikiliza lugha ya Kiswahili, msidhanie kama tunarudia maile Kinyarwanda wala Kirundi yenu. Leo tunaongea Kiswahili juu tunaenda kuongea na mwenye anasikia lugha ya Kiswahili na Kiingereza peke yake. Mimi najikaza kwa Kiswahili lakini Kiingereza kabisa simo mie, msinite. Ya, kama kawaida acha nimuite bosi. Samahani sana tunakuingilia mkazi. Fresh bro. Uko poa?
Niko sawa kabisa.
Yeah. Kama kawaida kama mko mnaviona, kameramani onesha huyu mtu tuko tunakuya kufata kwanza, kila mtu aone eti tuko tunafata kitu gani, tuko tunafuatilia mtu gani, ili watu wajue wamfahamu, si ndio? Ya kameramani viko fresh? Kameramani viko fiti, Aisha sema kama viko fiti. Kama kawaida bro, usizanie kama tuko tunakuvamia, lakini kuhusu na makazi yenyewe ambayo kunafanya humu, watu walituambia eti tukufuatilie ili watu wajue eti ule mtu akanatengeneza vitu gani, vile vitu vinamsaidia aje wala si vinatusaidia nini. Bro, kama kawaida hii ni Icubahiro TV yenyewe nakutembelea siku ya leo. Ku micro mko pamoja na Lucky Ndayikengurukiye, kuri kamera tuko pamoja na Omonisia, anaitwa Dr. Omonisia, bamwita Meshaki aliko tu anaitwa Dr. Omonisia. Kwa hiyo sasa mimi napenda basi waambie watu wako wanakuona, basikia hata jina lako basi. Unaitwa nani bro?
Jina langu Lameki Juma.
Anaitwa Lamek Juma. Unafanya kazi gani bro?
Mimi niko artiste, decorateur, vyote vyote.
Sawa, ni artiste decorateur, kila kitu unasikia kama huyu jamaa naye ni accompagné sana. Kwa hiyo sasa tulipenda basi tukukute hapa, niko nakukuta na boro hivi inakuwa saa vile sizo, niko naona unafanya vitu vya maua maua hivi. Sijui kama unaweza fafanulia watu kazi yako juu watu wa mingi wako wanatuomba ili wajue kazi yako inakufaidisha aye, faida hiyo kazi ni nini, wala si watu tuko tunakuona inaweza kutusaidiaje bro? Unaweza fafanulia watu wako wanatuona kwenye mtandao wa YouTube, channel yetu.
Kwa ukweli hii kazi mimi inanisaidia sana na inafaidia jamii sana, kwani hii kazi tunasaidia environment kwa kupunguza uchafu inaharibisha mazingira.
Ya, kwa kupunguza uchafu inaharibisha mazingira, njoo uliamua kufanya hii kazi ili uone kama inaweza kukusaidia na weye usaidie na mazingira.
Nimeona hii kazi kwa ajili nchi yangu hapa inakuwa na botlo mingi sana. Sasa tumeona hiyo botlo kwa sasa hii dunia inakuwa na shida ya hewa na inakuwa na shida ya hewa na inakuwa na shida ya environment. Sasa tumeona kwa kupunguza hiyo, kwa kuchoma hiyo botlo, tumeona afadhali tufanye mkitu itaweza saidia jamii kwa kufanya art, na watia nyumbani, watu wanaikaa kwenye botlo, inasaidia kwa ujumla.
Bro, mimi niko nasikia kabisa huko mkali sana. Mimi niko nakuona kitu ulitengeneza kama hiki, sijui kama ni maua, sijui kama ni base, sijui kama ni nini. Unaweza fafanulia watu wiko wanasikia eti unatengeneza hivi. Tushasikia huko unatengeneza hivi ajili ya botro azisikie haribika wala ziharibishe mazingira. Lakini watu wanajiuliza huyu mtu uwezo wa kutengeneza zile boto Zisiharibishe dunia wala zisiharibishe mazingira. Juu ya nini aliamua kufanya vile? Alivitosha wapi? Manake ulisomea hivi hivi wala ni découvration tu yako, ulividécouvrir tu kidogo ukasema acha nijidefende basi nione kama hizi boto zinaweza kuniletea na mimi kakitu.
Kwa ukweli nimekala na jamaa zangu tunafanya nao kazi, tukawaza tukaona kama hii botlo sio vema kuchoma moto, itaweza tusaidia kwengine kitu kama ya nyumbani, kama ya jamii. Sasa ndio tukaamua kufanya kama hiyo wakati saa hii tuko kwenye Christmas, ndio tunaamua kufanya kitu hiyo ya botlo, tusitumainie hiyo kitu ya kutoka Ulaya juu wafanye watuletee hapa. Sasa sisi tukawaza kwa kufanya kwa mikono yetu kitu itasaidia jamii kwenye Christmas, kwenye sherehe, kwa kuikaa nyumbani, ndio tunafanya hii kama kitu unaona hapa ya Christmas na kama kitu unaona hapa ya kiti ya botlo.
Kama kawaida kabisa, acha nijikalie kwa hii kiti. Kweli niko naona hii kiti nayo inapendeza sana. Kameramani, waoneshe hii kiti tuko tunaikalia ni kiti ya botro. Ni maboto tu alitengeneza huyu jamaa, akatengeneza kiti kabisa ya hatari. Tena ya nguvu, mnaona haitingiziki. Haitingiziki kabisa, mko mnaiona. Ya bro, niko naona kabisa mnatengeneza vitu vinakuwa sawa vile maua. Kameramani, sijui kama watu wako wanaiona hii boro. Ni maua kabisa, niko naona inatengenezwa bien, mais ni boto tu. Unaweza ambia watu bako wanakufuatilia ili wajue basi unatengenezaje bro, vinaendekaje ili boto ile tuko tunaona mtu anakunya soda anatupa, inageukaje maua saa hii bro?
Kwa ukweli sisi tunaenda kunatembea fasi yote kwa kuogota hiyo botlo na kukamata hayo na kufunza watoto wanatengeneza hiyo maua wasiikale bure nyumbani. Sasa tunafanya hiyo maua inasaidia kutia kwenye meza na inasaidia kupendeza nyumbani kwa ujumla.
Ya kama kawaida kabisa, na mimi niko naona hii boro inaweza pendeza ikikuwa kwenye meza kabisa. Mtu anakuaga na appétit tu, anasema ni maua ya kutoka Ulaya, kumbe ni zile boto. Wenzangu kabisa, huyu jamaa naye kabisa niko naona ako na akili sana sana, sio boto moya tu wala mbili. Niko naona kila boto anaogota anakia tengeneza. Angalia kama hii huku. Kameramani, tia zoom waone kwanza. Angalia hii ua kabisa gisi inapendeza. Anafika naongeza na umarangi burangi, anachanga changa. Bro, acha basi niache mambo mengi, nikuombe utufafanulie bien. Niko naona maboto kama busenke nini na nini. Basi unatumika vitumikisho vyenye unatumikisha ni vitu gani? Ni mikono tu?
Kwa kweli tunatumikisha mikono na matools kidogo kama hii makasi na rangi inatusaidia kwa kufanya decoration mzuri. Hiyo senke tunafanya mo mamitugari ya watoto. Tumeona hiyo kitu ya Wachina inakuja lakini haikawie kwenye jamii, ndio tukawaza kufanya kitu yenye iko nguvu sana.
Ya, kama kawaida kabisa mimi niko naona gari hapa huku natengeneza gari yenye ilitoka mu Busenke. Kwa hiyo sasa huku najidefende ili Wachina wasipate soko humo. Watakuroga bro. Watakuroga Wachina nao ni wachawi kabisa. Mimi niko naona hii gari hii kabisa. Cameraman unaionaje? Cameraman, hii gari kabisa manake niko naona haiwezi isha. Kama inatembea unatengeneza tu viishie ndani wala unavitengeneza na vinatembea?
Tunatengeneza na inatembea kuko zenye zimeisha kuisha hapa, utaweza pima na unaona kama inatembea. Hiyo ilikuwa haijamalizika.
Yo bro, tuoneshe basi yenyewe ushapima. Yo, anataka tuonesha gari yenye aishamaliza tengeneza.
Hiyo wanaita panda gari.
Mnaiona hii eti wanaita panda gari. Basi unaweza kutuonesha wanatembezaje hii gari yako hii?
Kwa kweli hii gari tunafanya kama ya polisi. Sasa watoto wengi wanapenda kuona hiyo gari ya polisi ikipita pita, ndio tumeamua kufanya gari kama hii. Inatembea vizuri, hakuna shida. Lakini tukingana angalia gisi ya ku development art yetu ya kuangalia, tutakuwa natia hiyo motors inakuwa najibeba yenyewe.
Kwa hiyo hivi kwa kutembeza hii gari wanasukuma tu au wanakokota, hakuna mote?
Wanasukuma wala wanakogota, ijakuwa na motere nani yetu njo pato njo kingali kidogo juu ya kuangalia si ya kuendelea.
Ya, kwa hiyo mimi niko naona kabisa hii gari inapendeza sana, manake ukiona na ile rangi yayo na gisi inaandikiwa unazania kama ni ile ile ya polisi kabisa. Ukiona tu mbele ya mlango wako nasema polisi walikuya kwangu kweli, wananikamata. Kwa hiyo mimi niko naona kabisa uko artiste wa hatari. Bro, ulituambia kama unaweza ukatumika na kazi nyingine kama ni ya decoration. Hiyo kazi nayo unaifanyaje, vinaendekaje? Uko na vitumikisho vya kwako vya kufanya decor au unajitahidi tu?
Tuko tunashukuru Katoliki hapa inatusaidia kidogo kidogo kutupatia hiyo matools ya kufanya paint. Wanatuzia rangi kidogo kidogo, lakini pato kingali kidogo, ila tunafanya hiyo ya paint ya decoration, tuna matableau, tunafanya hata ya rangi yote, tunafanya hata kuchapa ma pictures za watu tunafanya.
Okay, mapicha za watu mnaweza tengeneza. Unaweza tuonesha kama picha moja wala mbili zenyewe ulitengeneza, kisha watu waone wenyewe wako wanatufuatilia kwenye mtandao, waone eti huyu jamaa kabisa anatengeneza na mimi naweza mpatia kilaka akatumika wala akanisaidia kama mapicha kama nini. Unaweza tuonesha picha yenyewe ishamaliza tengeneza?
Kuko yenyewe ishamalizika, tumefanya ya soko, lakini ya community moja wanaita ya watu ya Sudani, ndio tumefanya hiyo soko ya watu ya Sudani ya community yao.
Sawa, tuonesha hayo basi nayo watu wafurahi kwanza, waanze sikia mdodo. Ewana, kama kawaida huyu jamaa wanamuita Juma, ni mwenye akili sana, manake wazungu wakimuona watamuroga. Ona hii tablo maze, mnaiona kameramani? Piga zoom kwanza waione bye kabisa. Manake unaweza tuelezea juu ya nini uliamua kudese hii bolo?
Hii nimeamua kufanya dessin hayo kwa ajili nimeona community hapa, tuko community mingi hapa kambini. Sasa ndio tumeona acha tufanye community moja yenye inafanya soko yao, ndio tumefanya kama iko kama watu ya Sudani, South Sudan wako na kwenye soko.
Okay, asante sana. Na najua wapendwa wasikilizaji wa TV yetu kabisa, mko mnatufuatilia mia kwa mia. Mko mnaona hii tableau inapendeza sana. Na wewe unaweza ifuatilia kisha ukainunua ukaitia hata msalo yako, inapendeza kabisa. Bro, rudisha kabisa hapo, mimi niko na kuona kabisa, mimi natoa chapeau kabisa. Ewana, unaweza kama kawaida. Niko naona vitu vya mingi sana natengeneza. Niko naona kitu kinakuwa sa vile begi nacho ananiletea. Bro, hii boro nayo mbona ni kali sana. Kameramani, huku naionaje? Hii boro inakuwa sa vile begi, lakini sijui kama naitengenezaje. Unaweza elezea watu kisi unatengeneza hii boro na?
Kwa ukweli tunaifanya kwenye mfuniko ya chupa ya bottle ndio tunafanya kwa hii, kwa kutosha hiyo ya juu ya bottle ndio tunatoa tunaunganisha, ndio tunatoa moyo sakoshi.
Hii sakoshi wanaitengeneza kwa bule buboro bwa juu juu ya chupa. Kama unaweza kutuonesha kama uko nako hapo, unaweza tuonesha kitu.
Kama hii. Kama hii. Hii ndio tunatoa, hii ndio tunatoa, ndio tunatengeneza ndani.
Hii peke yake hii kwenye chupa, manake hii mtu akiona aiogote, aitoe, aikuletee, unaweza inunua saa vile boro.
Ndio kabisa, tunainunua mita moja, tunainunua shilingi 1000 ndio tunanunua.
Kwa hiyo sasa wewe unatumikia kumita, hakuna mtu anaweza kukuletea mabusho kisha wewe unajitengenezea na wewe unampatia ngapi mabusho?
Ya mabusho iko na art yayo, lakini hiyo iko na ingine art yayo, ndio hiyo tunafanya mosakoshi. Kama mtu analeta bottle mingi ndio tunatoa hii tunafanya mosakoshi.
Kama kawaida kabisa, mimi niko na kuona leo nimetembelea mkali sana kabisa. Ona kisa litengeneza sakoshi kabisa, inakuwaga saa yenyewe natoka dukani bwana. Basi nikuulize kitu kimoja hapa basi, wakastoma unawaonaje? Vinaendekaje kuhusu mazingira hapa, kuhusu wakastoma, hii kazi yako kweli unaonaga wakastoma viko fresh?
Kwa saa hii kupitia COVID-19 imeisha, kupata customer ishakuwa nguvu, kwani watu wengi watu wanatuzia hii kitu ni watu wa kutoka wa stranger, wanatoka mbali nchi za ugenini.
Kwa hiyo watu wa hii nchi hawanunui watu wa kutoka nje wanakuya wananunua, wanakuachia za soda.
Ndio kweli.
Manake hii uisha ikamata sa vile métier yako, hautabadilisha maisha tena, uishaona kama ukipata msaada wala nini unaweza endelea.
Kwa ukweli ndio, nikipata msaada ndeze endelea mpaka nafika ku level ya juu sana.
Sawa basi, kwa ndoto zako unaweza ambia watu wenye biko wanatusikiliza, wenye biko wanatuona kwenye channel yetu, unaweza waambia shida gani unaweza kutana nazo kuhusu hii kazi yako? Ma problème zenye unaweza kutana nazo ni kama problème gani?
Hii kazi haina shida ya mingi, sema shida yenyewe nayo tunakosa matools za mingi za kufanya vitumikisho, ndio tunakosa ya mingi ya kutuma tuendelee.
Kwa hiyo wewe kunaona hivi ungalo najiarranger na mikono, unaweza ambia watu wenye biko wanakufuata eti matools zenye zinakosekana ili uone kama eti mina ikala bien, naendelea bien na maisha yangu, niko naona hii métier yangu inaweza nisaidia kesho wala kesho yake, mtoto hata kufa na njala ajili ya hii métier. Ni kitu gani ambacho unaomba unaona kabisa ukikipata hautalia tena?
Nilikuwa naomba ni msaada kwa ajili hii kitu ya tunafanya ni inasaidia dunia kwa ujumla, kwani dunia yote sasa hii inaathirika na joto kubwa na kupitia hii machupa. Hata Coca-Cola nimesikia imesema kama chupa zinasumbua sana kwa kuharibisha maji ya osea. Ndio tukasema acha tulogote hii na kuangalia ya kuendelesha, lakini kama tunapata usaidizi tutaweza fanya ya kuzidi hii, tutaweza fanya hata bato.
Okay, mnaweza fanya hata bateau kabisa ya kutengeneza hivi viboro. Basi wewe unasikiaje ukisikia kama mzungu aishaona gisi kuna tengeneza na mikono yako, hata sema eti huku na muiba kope huku na kope atakuua bro. Mimi niko naona kabisa hivi watu wenyewe wanaletaga mabegi humu mwa Afrika wakipenda waache juu niko naona wewe nao unatengeneza bien. Bakipenda waache kabisa. Me niko nasikia boga bazungu wanaweza kukuloga. Me hiyo ni évolution ku nchi yetu wala hapa kwenye Afrika yetu. Watu wanaweza kuona kama na sisi tunaweza na mikono yetu. Kwa hiyo jenyewe unaweza kuwa unaomba watu wenyewe wiko wanatusikiliza, unasema kama ukipata uwezo, ni uwezo wa nini, wa vitumikisho wala ni uwezo wa pesa?
Ya zaidi ilikuwa nataka uwezo wa vitumikisho. Vitumikisho, hii kazi nalomba vitumikisho mingi ya kutoboa, ya kukata. Iko mingi sana tunalomba kwa juu watu wengine wanafanya kazi hii wanakuwa na vitumikisho yenyewe iko special. Sasa sie sometime nakata si mikono juu ya kukatakata.
Ya mnakatisha wembe, mnakatisha masizo, manake ndio maana kunasema vinakusumbua sana. Basi kama mtu anaweza kusema eti mimi niko pale, niko hapa fasi yangu, niko na dola zangu wala niko na pesa pembeni kama mashilingi, kama mafaranga, kama nini, anaweza sema eti mie Juma kabisa nishamuona ako na métier ya bien, ako anafikiria bien, vile vitu ni vya maisha, anaweza kukusaidia na pesa kisha ukanunua vitambulisho vyako kisha uendelee na kazi, au anaweza kukununulia kama ni vitambulisho akuletee, uendelee na makazi yako. Unaonaje?
Yote ni ya mzuri, kama ni pesa nayo ni ya mzuri, na kama ni vitumikisho yote tutaweza tukashukuru, kwani naye anachangia kwa kuendelesha dunia kwa vizuri.
Ya, kwa hiyo mi napenda nikuulize basi, kama kitumikisho gani ambacho naona kama kinastahili kuwa mwa hii atelier yako, unasema eti hii kitumikisho mimi nikikuwa nayo kabisa najisikia bien, naona kama sitasumbua tena wala kinaweza nisaidia kisha nikalomba na wengine baadaye. Kama kitu gani ambacho uko nalilia kwa muda huyu?
Kwa muda huu ninalilia hiyo kitu ya kutoboa, kwani machupa kuna nafasi tunafika kutoboa inakuwa shida mpaka tunatumia kwenye jiko. Hiyo kitu wanaita kama ni foreze ya kutoboa.
Unapenda upate foreuse.
Yeah, yes.
Kwa hiyo foreuse kama tuko tunahesabia madola inaweza kuwa inauzwa dola ngapi?
Foreze sasa hii itaweza kwa avec dola 50 itaweza mtu ataweza kaipata.
Kwa hiyo huku nalilia boro ya dola 50 mwa hii masiku au yaipata kabisa, na gisi niko naona mazingira uko natengeneza bien, uko na talent ya hatari kabisa. Hivi vitu sijui kama watu wengine walikuwa wanavifikiria, me niko naona ni vitu ya hatari sana. Ya mpenzi msikilizaji wenyewe uko natusikiliza hapa kwenye channel yetu, mnaona huyu Juma kanalilia, kama mtu anaweza msaidia na afoleze ili asikuwa anajitoboa toboa mamikono, asikuwa anajikatakata mamikono, Wakati aka natengeneza. Kitu gani kingine unaweza kuona kama nyuma ya foreuse kikikuya kinastahili munyumba yako wala kinastahili mwa hii bureau yako? Unaweza sema eti hii bureau nikikuwa na hiki fulani karibu na foreuse nitajisikia bien, uhuru itatawala mwako. Ni kitu gani tena?
Kitu na lingine tuna shida nayo ni umeme, kwani hiyo foreuse nayo inatumikishwa na umeme. Sasa kama hauna umeme hauwezi ukatumikisha hiyo foreuse.
Umeme unamaanisha kula.
Ya, tunamaanisha kura, kwani sasa hii tunafanya hiyo maabajuru ile ya kutia kwenye mataa. Sasa kama tunaifanya nalomba kuitesti na umeme.
Okay, kwa hiyo sasa mie niko nasikia kabisa huku nakuja bien sana. Hebu Juma nikuulize, unajionaje mbele ya miaka 5 basi ukipata msaada, wala unaweza kusema eti leo nikipata msaada mimi nashukuru? Njoo kisi wanadamu tunaishi. Mtu anaweza kusema eti mimi nikipata msaada nitashukuru, nikikosa mimi nitalala, mimi nitaendelea na vyangu. Kwa hiyo unajionaje mbele ya miaka 5, unaonaje utakuwa uishatengeneza mazingira gani?
Nyuma ya miaka 5 kama napata hiyo matools na hiyo kitu nataka na hiyo msaada, nyuma ya miaka 5 ndeza nikajenga hata nyumba ya bottle.
Kwa hiyo unaweza hata jenga nyumba ya botro kabisa. Ulikuwa unajua jenga wala utaendea tu unavisoma soma, unaona fondation anafaa hivi, mamire hivi na hivi. Utafanyaje ili ujenge manyumba ya botro?
Mimi nimekuwa nimejifunza kitu ya kujenga ya kiti ya ufundi. Nimejifunza kitu ya kujenga biti ya mbao, lakini nimesema acha nichenje niingie kwenye bottle, kwani bottle inaharibisha mazingira.
Ya, kwa hiyo sasa unaomba aye government kama huku naona unatoa mchafu wenyewe unaharibisha mazingira, me una deforme, unaleta vitu vizuri, vitu vinastahili kuwa munyumba ya mtu wala fasi ingine yoyote. Unaomba nini gouvernement yenyewe ikina kusikia? Mtu anaweza kuwa kanaongelea hapa, me anasikia watu wa Kongo wanasema ule petit na musapoti, wala unasikia Australia, Canada, Amerika wanasema ule petit na msapoti ajili ya hiki kitu akanajitahidi sana. Unaomba aje wale wa viongozi wakubwa wakubwa, unawaomba nini?
Mimi nilikuwa naomba viongozi, kwani hii kazi na tunafanya tuko wadogo, kama tunaendelea inatuma na wengine watu kwa jamii wanakuja tunawafunza. Nimekuwa naomba viongozi kwa kutusaidia kwa hiyo kitu tunahitaji sana. Itatuma sisi tunapata watu wengi wanatufuatilia na mambo inasaidia jamii na mazingira inapunguka kukua uchafu.
Yo, kwa hiyo sasa nikuulize, nirudie nyuma kidogo. Hapa unatumika we peke au kuna wengine mnatumika nao?
Sasa hii tuko na timu, lakini wengine sasa hii wameenda tafuta mabotolo na uchafu kufanya ma plastic waste yote kuleta.
Okay, mnatumika na mko wangapi?
Sasa hii tuko after wa watu 10.
Ya, kwa hiyo mwao watu 10 unaona kabisa kutumika nao hakuna kitu kinawasumbua, mnashirikiana kwa mapenzi, haona shida.
Hakuna shida, sema shida inakuwa plus inakuwa kidogo, watu wanakuwa wengi wanakuja kila siku kujiandikisha. Sasa tunakutana plus inakuwa kidogo. Naomba tu government inatusaidia, tunakuwa na plus kubwa na tunafungua masomo ya kufunza watoto kwa kuacha wasizunguruki.
Ya, kama kawaida mshamsikia Juma, sio kusema vyake eti viishie hapa. Ako na anazungumzia kuhusu watoto. Kuko watoto aishajifanya wa maibobo hapo mubarabara, ilifo wazazi wawalete wawaambie wakuye wafundishwe na Juma. Na Juma tena kanaomba kama gouvernement kama nini, ilifo muwasaidie government muwasaidie ili wapate tele ya kufundisha watoto, tele kubwa yenyewe wanaweza jenga nyumba yao ili waone kama wanaweza tumia zile maboto, wanaweza tengeneza vitu vizuri sana mwa zile maboto. Juma, nikuulize kitu kimoja. Basi unaona faida gani ya kutengeneza hizi bolo mu maisha yako? Unaona faida gani?
Kwa kweli naona faida mingi sana kuanzia hizi siku za makrismasi, watu wengi wa Kristu wa nani wanakuja kufanya komandi zao hapo kwa kununua hiyo makresh. Na wanapenda wanawake wanapenda kitu ya kutia kumeze ma flower.
Okay, maflawa watu wa mingi wanazipenda sana, hata na mimi napenda. Acha nikuulize basi question moja. Kama hii boro hii huwa unaweza iuzisha pesa ngapi kama tunahesabia mudola?
Kama ni dola hii atu, kwani hapa Afrika hapa fasi yetu hakuna pesa, iko kidogo sana, tunaosha dola 2 Hakuna shida.
Kwa hiyo ukikuwa na $2 unaweza msogelea Juma na kupatia hii boro, unaweka nyumbani mwako na inakusaidia kupendezesha nyumba yako. Kama vile vimaua maua vya Krismasi, nishaona mwaka jana mlikuwa mshajenga kitu cha kabambi sana kinakuwa saa vile prapliwi. Mulikijenga kupesa ngapi? Mulikijengea wanani? Ile ilikuwa komande ya nani? Ili na mtu mwingine akisikia kama anastahili kuwa na ile boro aseme basi na mimi naweza faa komande. Ile mnaweza itengeneza kupesa ngapi? Kama tunahesabia mashilingi juu, tuko humu Uganda, kama ni Kampala haina shida. Na unaweza kutuambia hii pesa inalingana hivi na hivi, naweza kumpatia ile boro.
Ni kusema hiyo kwanja first tumeifanya kwa kujitambulisha na kwa kufurahisha jamii siku ya sherehe ya Christmas. Ndio tumefanya hiyo, tukatia dépense ilikuwa yetu kwa juu ya kujitambulisha, lakini kama mtu binafsi anataka hiyo kitu anatupatia $100,000.
$100,000, mnasikia $100 anaweza kuwapatia ile boro mlikuwa mnaona pale karibu na tele pale ku stage. Ile boro kabisa na mimi niliona inastahili kuwa nyumbani kwangu. Nitakuita na mimi ukue unitengenezee kusandolari yangu. Kwa hiyo wapenzi wasikilizaji kabisa, mko mnatuona kwa mazingira ya YouTube leo. Huyu jamaa kabisa ako na ndoto. Ako na ndoto za kusaidia watoto wetu, ako na ndoto za kujisaidia na yeye peke, ako na ndoto za kupanua tere kuhusu makazi zake. Hebu nikuulize Juma, kama unaweza kutana na mzungu, unaweza kumuomba msaada gani kuliko ile misaada ulikuwa unaomba hapa?
Kama naona mzungu ndeza alomba msaada ya kutusaidia kwa kuungana na ingine matimu yenye nasafanya kitu kama hii kwa kukuwa na partnership na kuendelea na sisi tujulikane ku niveau international.
Ya Kunivo International njo gisi unapenda basi mujulikane. Acha nikuulize basi, mzungu akikuya akikwambia eti kuya basi nikubebe kwangu, hautaongeza tena utengeneza hivi vitu mu Afrika, utafurahi au utanungunika?
Ndanungunika sana kwani ndakuwa ninaacha jamii yangu na si hawajakuwa hawajafika kufasi yenye mimi nafika.
Sawa sawa, mshamsikia huyu jamaa naye hajipendi sana, hajipendi me anapenda jamii yake naye ifahuru bye ielewe kila kitu chenye akanatengeneza kiko muyeye. Kabisa hata neno la Mungu linasema hivi, kama uko na kitu ilifaa upatie mwenzako, naye hapendi basi akupatie mkate, anapenda akuoneshe gisi wanapiga mkate. Hapendi kukupatia samaki, anapenda basi akuoneshe eti ndobani wanaikamata hivi, unaenda chukua samaki kule mubahari hivi na hivi na unaipata. Kwa hiyo acha niseme basi asante sana Juma kwa kuwa unatupatia huyu muda me kabisa, na mimi nafurahia kufika mwa hii fasi yako. Hata kama watu wengine wako wanatusikiliza siku ya leo, napenda basi mjitahidi mumtafute Juma. Unaweza kuambia namba yako, mtu anaweza kukupata yako.
Namba yangu iko rahisi sana, ni kutia country code iko +256 70 74 92 103.
Okay, namba zake mshazisikia. Kama mtu anapenda ilifo kameramani naye akwe anaziedit kule. Kwa hiyo mtu akiwa anapenda hivi vitu yake anaweza mpigia kwa ile namba, anaweza hata kumkuta kwa WhatsApp na wanampata kabisa. Niko naona huyu jamaa kabisa, ewa na hajitape, hajifanye mtu wa yulu yulu sana. Juu watu wa mingi tulishaenda mu mazingira yao, tulishaenda kuwafuatilia, tulishaenda tafuta kama ni nini, wakadufukuza baseme eti hatubapendi huku, hatubataki, mapromosio yenu manini yenu hatuyataki. Kwa hiyo kabisa mimi nashukuru sana, na wewe naweza kukuacha ubakie BM, unaweza kama unaweza shukuru wenyewe wako wanatufuatilia wala nini, sijui kama uko na neno yenye unaweza ambia wenyewe wako wanakufuatilia.
Nashukuru sana kuona Icubahirotv na kuja kutuona, inatusaidia sasa kwa sasa kwa kuendelesha marketing ya kitu yetu, na nashukuru sana wewe mtangazaji, na nashukuru watu wote kwa kutufuatilia.
Asante sana na sisi tunashukuru sana, tunakupenda pia, ndio maana tuko tunakufuatilia. Vitu vyako vinapendwa sana humu sana. Nishaona pale pembeni huko na customer isha kuya kununua vitu yako akose naye kama ishapenda vitu yako kabisa, mizigo yako. Kameramani, onesha yule customer naye aishapenda yule muzigo kabisa. Ile sakoshi aisha ifuatilia bien. Na nyinyi napenda kila mtu ambaye akanatusikiliza kwa siku ya leo akuye afuatilie vitu vya huyu jamaa. Ni vitu vinastahili kuwa munyumba ya mtu, wala ni vitumikisho vyenyewe vinaweza kuwa vinapendezesha manyumba za watu. Ya acha tukua. Sawa sawa, asante sana kila mtu mwenye alikuwa anatufuatilia kwa siku ya leo. Kameramani, sijui kama ungali unakamata wale wale. Kwa hiyo sasa kameramani, asante sana kuwa unarudisha kamera kumie. Kwa hiyo asante sana kwa kila mtu ambaye akanatusikiliza kwa siku ya leo, mwenye anatufuatilia, ilifo upige subscribe, kubiteko share, tia tena na comment. Comment zenu nazo zinatusaidia kwa kazi yangu. Asante sana kameramani, Omonisha Docteur, anaitwa Meshaka lakini kwa majina ya kazi anaitwa Dr. Omonisha. Big up sana kila mtu akanadufuatilia kwenye anapengamia. Mimi nawapenda sana pia. Hata kesho wala kesho yake tutamrudilia huyu jamaa wala dufate watu wengine. Nawaambia big up sana, mimi nawapenda sana. Bye bye.